Na ukiangalia hali halisi mpaka watakaa chini, aidha wakae chini, Yanga wanaweza wakasema basi hatumuuzi mchezaji hatachezi, na maana kwamba hawatatoa ile release letter, na maana hata kama Azam kama ndio wamemchukua hawatamtumia, lakini mwaka mmoja si kitu, anaweza akavumilia. Baada ya hapo akana nini. Na FIFA wa sasa hivi wanataka sana mchezaji acheze, yani hawataki migogoro ya wachezaji ambayo inawazuia kufanyaje kucheza. Kwa hiyo ina maana kwamba wanaweza wakapelekana CAS na maeneo mengine kwa ajili ya kuweza kumaliza tatizo lao, lakini nasema Yanga wanatakiwa waboreshe kitengo chao cha sheria, na hisi kuna tatizo. Ukiangalia kwa Morrison walishindwa hivyo hivyo, ukiangalia kwa Feisal wameshindwa hivyo hivyo, na kila kitu kiko wazi. Sema wanapiga siasa. Nimeongea na mmoja kati ya viongozi wa Yanga jioni hii, ameniambia tatizo lipo kwa mchezaji, kwa viongozi wenyewe, kwa mawakala ambao wanasimamia wachezaji, lakini pia kwa wadau wa michezo kama sisi ambao ni wachambuzi.
Ni tatizo lipi ambalo lipo ambalo mmeweza kudodosa dodosa na kiongozi mmojawapo wa Yanga?
Kiongozi sitaki kumtaja, lakini alichokisema kwamba Tanzania wachezaji wengi wa Kitanzania hasa ambao wanacheza mpira wengi hawana watu ambao ni rasmi wanaosimamia katika masuala ya masoko. Wengi wana ndugu zao, wana marafiki zao, ni watu ambao kidogo hawajui business kwenye mambo ya soka, kwamba kwa mfano akatoa mfano kwamba yani ingekuwa Feisal na watu ambao ni makini, hata ile magoli anayofunga atakiwa kila akifunga goli kuna pasenti yake inaongezeka kwenye mshahara wake, lakini huenda hana watu hao. Akasema kwamba tatizo lipo kwa sababu viongozi wameona kwamba kuna loophole, kwa sababu wachezaji hawana watu ambao ni makini, ambao wako competent kuwasimamia. Sasa wanatumia mwanya huo. Mchezaji kama Feisal ukimwambia mtu analipwa milioni 4 sasa hivi kwa jinsi anavyofanya, hata wewe mwenyewe naamini ndugu mtangazaji utakataa kwamba hawamtendei haki, na kulipwa signing fee milioni 100 kwa miaka 4, wakati kuna wachezaji ambao wamekuja pale Yanga hawachezi, wapo hawachezi wa kutoka nje, lakini ukiangalia mishahara yao iko juu. Kwa hiyo ina maana kwamba hatuthamini wachezaji wetu. Kwa nini? Hakuna chombo rasmi ambacho kinasimamia maslahi ya wachezaji, na kama kipo basi hakijaenda sana kuwapata wanachama ambao ni wachezaji ili waweze kuingia na waweze kusimamiwa katika mambo haya, kama ilivyo kwa wasanii ambao wanakuwa na lebo. Unajua lebo ya mtu ninazungumza kwa niaba ya mwimbaji. Kwa hiyo nadhani kitu ambacho amekizungumza kwamba hakuna chombo rasmi ambacho kinafanya nini, kinasimamia wachezaji, ndio maana haya yanajitokeza. Ingekuwa kipo, wachezaji ingekuwa na elimu, wangekuwa na nini. Amesema si hata si wachezaji tu, hata makocha bado wana tatizo hilo. Ukiona makocha amesoma kwa gharama kubwa, lakini unakuta timu inamwambia jitolee, itampa tu nauli. Ni vitu gani havijakaa sawa? Ina maana kwamba hakuna chombo ambacho ni rasmi kuwasimamia hawa watu, ndio maana kinapelekea wachezaji wanafikia katika dhahama hii ya kuanza kuvutana na waajiri wao.
Hili ambalo linatokea kwa Feisal na Yanga, nini ambacho viongozi wa timu zetu hizi za Tanzania wanatakiwa kujifunza na kwa wachezaji?
Mpira wa Tanzania umekuwa, na kwa sababu umekuwa, lazima tukubali kuishi katika mpira ambao ni standard. Unaona ligi yetu inazidi kupiga hatua kila siku kwamba inakuwa nafasi hii, sio kama vile imekuja it's just by a coincidence kwamba imejitokeza tu. Kuna gharama ipo, kuna investment imefanyika. TFF pamoja na wadhamini ambao wanaifanya ligi iendelee kuboreka wamefanya kazi kubwa. Na mimi niipongeze TFF pamoja na wadhamini ambao ni wa ligi kuu, nazungumzia NBC, nazungumzia Azam na wadhamini wengine wakina Precision Air ambao wanatoa nafasi ya kusafirisha wachezaji na vitu kama hivi ambavyo vinahusiana na soka la Tanzania. Kwa hiyo kwa sababu ligi ya Tanzania inakuwa, wachezaji kwanza kama wanatimiza wajibu wao, sasa hivi vilabu vikaa na wachezaji, hasa wachezaji wa nyumbani. Ukiangalia mishahara ya wachezaji wa nyumbani, kuna baadhi ya vilabu unaweza ukalia. Kwa mfano, kuna timu moja ambayo sitaki kuitaja, ni timu ambayo ni ya taasisi. Wanasema hivi, mchezaji pale hawezi kumzidi kwa mfano kumzidi kiongozi mshahara. Sasa yani kama wewe kiongozi unalipwa shilingi 700,000, kwa hiyo mchezaji aanzie 600,000 kurudi chini. Hii inadidimiza. Kwa hiyo mimi nisema kwamba ifikie hatua ligi kwa sababu inakuwa, na ndio maana Azam anatoa fedha. Siku hizi hatusikii kwamba kuna mgomo, kuna mishahara inapungua. No. Azam anatoa fedha kwa ajili ya kulipa mishahara. Kwa hiyo ifikie hatua viongozi wa hizi timu wajue kwamba wachezaji nao ni watu na mpira una kipindi, kwamba una kipindi hiki mtu anaweza akacheza aenda kwa miaka 10 akisurvive 15 akisurvive 20, lakini kuna ile injuries, kuna majeruhi yanatokea, unamkuta mtu ameumia, mchezaji ambaye alikuwa anategemewa wena na familia na nini. Je, kama hajajiwekea misingi mizuri kama hiyo inakuwa ni vibaya. Kwa mfano mimi ninaunga mkono Feisal kwenda Azam kwa sababu fedha ambayo Azam wanatoa Kiasi ambacho wamemwahidi milioni 16 kumlipa kwa mwezi, lakini signing fee ya kutosha, na wanasema wanamjengea nyumba ya kifahari. Nani asiyetaka hivyo? Hata ingekuwa mimi mdogo wangu ningemwambia no, achana na Yanga kwa sababu maisha haya ni ya muda. Kwa hiyo chukua hiyo fedha kwa kujengea nyumba, kesho na kesho kutwa ujue kujua kinachoendelea. Kwa hiyo tuwape thamani wachezaji wetu wa nyumbani, tuwaonyeshe kwamba wao ni zaidi. Ndio maana limit ya kusajili wachezaji wa nje imefika 12. Unasajili wachezaji 25 ama 30. Ina maana list ya wachezaji wa nyumbani ni kubwa kuliko la wachezaji wa nje. Sawa, wa nje wameleta faida kubwa, wameboresha ligi, wamefanya wachezaji wetu wa nyumbani wanajituma na nini, lakini bado nyumbani ni nyumbani. Lazima kiwango cha wachezaji wanacholipwa, fedha ambazo wanalipwa ifikie hatua iakisi na kile ambacho wanakifanya. Let's say mathalan, nichukulie mfano mchezaji kama Aishi Manula wa Simba. Ukiuliza gharama ambazo analipwa kwa mwezi, utakubaliana kwamba kweli inaendana na utaratibu. Mchukue John Bocco, sio hapo Tanzania, uliza viwango vyao vya mshahara. Ni vizuri. Kwa mfano kwa Yanga, mtu ambaye kidogo mchezaji wa nyumbani ambaye analipwa hela nyingi, ambayo nimepata taarifa za chini chini zinasema ni Mwamnyeto ambaye kidogo fedha yake iko juu na baadhi ya wachezaji wengine, lakini ukiangalia list ya wachezaji wale wengine inaonekana iko chini. Kwa nini?